Sasa umeona hapa ndo sehemu kabisa, sehemu muhimu kabisa ambapo unatakiwa kuzingatia. Kwa hiyo unachokifanya, unalinganisha ile tetroni na ile facing ya zip. Nalingana hivi, nalingana, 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 nalingana. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, unashona hapo. Ukishamaliza kushona hapo, utageuza namna hiyo, na hapo utageuza namna hii. Umeona? Kwa ule uchafu wetu wa hapa ndo unakuwa umefunikwa namna hii. Umeona kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha? Kwa hiyo still hapa patakuwa na finishing nzuri, lakini pia uchafu utakuwa umeuficha namna hii. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, utatafuta hooks. Sasa ukishamaliza kuweka vile, unaweka hooks. Tuliona moja ya kifaa ambacho tulijifunza ni hiki hapa. Hooks unaweka hapa kabisa hapa. Unaikandamiza hivi. Sasa hooks yako ili iwe imara, unaiongezea uzito kidogo. Ili kwa sababu ni chuma, lazima uiongezee uzito kidogo ili isichane kitambaa chako. Kwa ukishamaliza unafunika. Kama unavyojua hooks inakuwa na vimfuniko vyake. Ukishamaliza hapa, tumia pliers kubana hizi hooks. Kama pliers hauna, basi tumia njia. Kama hauna, tumia pliers kubana hizi hooks zako. Kama hauna, tumia loko hii ya kutumia mkasi wako kama huu namna hii. Hakikisha umebana vizuri kabisa ili namna hiyo. Ukimaliza sasa, unakata hizi ulizoongeza kwa ajili ya kuweka uimara kwenye kitambaa chako. Kwa sababu usipoweka hizi unaweza kukuta hii kitambaa, hii hooks imechana hiyo kitambaa, kwa sababu hii ni chuma unajua. Kwa hiyo hooks yako hii moja itakaa namna hiyo. Ukishamaliza kuweka hooks yako kama hii, sasa utashona sasa. Anzia mazingira haya, shona mpaka hapa. Utashona namna hii. Na unaposhona hakikisha sio ikae hivi. Hakikisha ulipowekea alama hapo, ulipokunjia panakuwa hivyo ili belt yako inyoke. Anzia sehemu ya darts hapa, shona. Na unaposhona huu uzi, hakikisha unashona kwa ndani humu ili ujifiche, usije ukaonekana ukaingia huku kwa juu au ukaingia kwa ndani. Kwa hiyo kama wewe unajua kunyosha, pita kwa ndani humo mzee baba. Sasa ukishafika hapa kwenye zipu, unashona humu kwenye zipu humu. Ndio maana mwanzo hatukuweka uzi, kwa sababu ukiweka uzi yanakuwa manyuzi mawili mawili, alafu yanakuwa hayana finishing nzuri. Kwa hiyo uzi huu sasa ndio tunakuja kukandamiza kwa mara ya pili. Unaona, nakuja kushona humu namna hii, namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Hapa tunakuwa tumemaliza. Unaona belt ilivyonyoka, unaona uzi ulivyojificha humu ndani. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukifanya we kama fundi unaotaka kushona vitu vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kutengeneza suruali yetu namna hii. Alafu tutakuja upande wa pili kama hivi. Umeona kama hii. Ndio maana nikwambia hapa inatakiwa uwe makini kabisa. Kwa hiyo hapa utakuja ufanye hivi. Ulimi, unatengeneza ulimi wako hapa. Ulimi wako lazima uwe inchi 2 au inchi 2.5. Kwa hiyo utapima hapo. Mimi napenda ulimi kidogo mrefu, nitatengeneza inchi 2.25 hapo. Kishamaliza nitaweka hapa. Ukishaweka hapa, utashona hapa namna hiyo, umeona? Sasa hii canvas belt, hii belt yangu nitaikunja hivi hapa, wima wa huu mstari wa fries. Kwa hiyo nitashona hapa. Kwa hiyo nikishashona namna hiyo, nitakuja kuweka sasa belt yangu. Ukishamaliza kushona hivi, utaweka belt yako kama hii sasa. Utaweka hapo kama tulichofanya upande wa kwanza na wa pili pia utafanya hicho hicho kitu. Hakikisha tu yani inanyoka, haijikunji. Umeona hiyo kitu tunachokifanya hapa ndicho kitu ambacho unatakiwa kukifanya wewe kama unataka kutengeneza suruali yako au belt yako nzuri kabisa. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, umeona hapa, hakikisha pamenyoka hapa hapa. Sasa pakishanyoka hapa, hii unaikunja kidogo hii tetro, yani belt ya ndani. Umeona, unaikunja hivi hapa mpaka sehemu ambapo belt imeishia hapa. Unapiga uzi hapa. Kwa hapa unaikunja hivi, ukishaikunja hivi unaipiga uzi.
Ngoja niifute kwanza.
Sasa hapa unakandamiza hapa kama nilivyokuambia na uzi vizuri kabisa kwa finishing nzuri. Kwa hiyo ukishamaliza kukandamiza hapo kama hivi, umeona? Sasa ukishamaliza unageuza kwa ndani hivi namna hii. Tumia mkasi wako, ila kama una ncha kali usitumie, unaweza ukatoboa kwa huko. Kwa hiyo unatumia mkasi ambao hauna ncha kali namna hiyo. Sasa ukishamaliza hapa, umeona inavyokaa na finishing nzuri hivi. Ukishamaliza hapa, unachotakiwa kufanya ni kuweka hooks ya upande mwingine wa kulia. Sasa hii hooks unaiwekaje? Unachukua kabisa ile hooks yako ndo kama hii. Kwa hiyo unaiweka hapa. Ukishaiweka hapa, unafunga zip. Ukishafunga zip, unahakikisha hapa. Umeona hapa? Kwa nini tunaiweka hivi? Ili ukija kufunga pasikae hivi wala pasikae hivi. Pahakikishe pamenyoka hivi. Kwa hiyo ndo maana tunaweka kwanza hivi, tunahakikisha pamekaa vizuri, hapo ndo tunaiweka hooks namna hiyo. Kwa hiyo ushapata sehemu yake, unaikandamiza hivyo hivi, unaona kabisa ninachokifanya hapa. Ukishamaliza sasa hapa kama hivi. Kwa hiyo lazima uweke kitambaa kingine kwa ajili ya kusupport kitambaa chako kisichane, yani hooks isichane kitambaa namna hii. Kwa hiyo unakuja unafunika kile kifuniko chako hivi namna hiyo. Kama nilivyokuambia, tumia pliers kubana hizi hooks, ila kama hauna pliers, tumia mkasi wako huu, kwa sababu kutumia mkono huwezi, unaweza kujiumiza pia. Namna hiyo. Kwa hiyo hooks ziko yani hivyo vichuma vinavyobana viko tatu, mbili zinalala huku, moja inalala huku, ili ishike vizuri namna hiyo hiyo. Kwa hiyo unakata hii ambayo umeweka ili support kitambaa, yani hooks isije kachana kitambaa chako, unaikatia vizuri kabisa, tayari kabisa namna hiyo. Sasa unahakikisha kama vitu vyokifanya sawa. Kwa ukishafanya hivyo, unatoa sasa, unakuja unarudisha kama ulivyokuwa umeweka mwanzo. Alafu unachotakiwa kukifanya hapa sasa, kuwa makini kidogo. Umeona hii? Hii ingize kwanza kwa ndani hivi. Tengeneza hiki Kuweka hii hooks, unachotakiwa kukifanya, umeona hapa, hii unaingiza kwa ndani hivi hapa. Akishaingiza kwa ndani hivi, unachotakiwa kufanya unashona kutoka hapa mpaka hapa. Hakikisha hii umeishona, au baadaye utaitumbua, yani unaweza kutumbua, yani nje ndani, yani unaelewa. Kwa hiyo hapa tunaitafutia finishing tu iliyo nzuri hapa. Kwa hiyo hebu twende tushone. Unachukua kitu chako ambacho hakina ncha kali, unageuza nje ndani, yani unatumbua, unageuza nje ndani. Kwa Kiswahili cha mtaani unatumbua. Pia kwa watu ambao tumesoma Kiswahili kidogo ni kugeuza nje ndani. Kwa hiyo hakikisha unatumia kitu ambacho hakina ncha kali, usije ukaharibu kitambaa chako. Oh, kuna ugumu kidogo hapa, kwa hiyo inabidi unaenda nao taratibu, kwa sababu kuna hooks hapo inazingua kidogo, lakini inatakiwa kwenda nayo makini kweli kweli. Sawa, kwa hiyo umeona unatumbua kama hivi, yani unageuza nje ndani, unahakikisha engo hizi zote zimekaa vizuri, level imekuja vizuri ya hivi kabisa namna hiyo. Kwa hiyo ulimi wako unakuwa umekaa namna hii. Umeona? Kwa hiyo sasa unachokuja kukifanya, una hii belt yako unashona tu kutoka hapa, umeona hapa? Hapa panakuwa na finishing nzuri. Kwa hiyo kama unaweza kuweka kakishikizo hapa, unaweka nini? Inaonekana na wewe ume advance kidogo. Kwa hiyo unachokifanya, unaendelea kupiga ule uzi wako wa kushika belt ya ndani. Sasa huu uzi unauanzia hapa kwenye. Sasa baada ya kuwa tumegeuza nje ndani, tunachokifanya tunapiga uzi wetu ule wa kushika belt ya ndani. Na kama nilivyokuambia, huu uzi lazima uwe kwa ndani ili usionyeshe finishing mbaya. Kama hivyo tunaendelea tunapiga vizuri kabisa. Yaani kwenye kushona kitu ambacho huwezi kuskip, yani huwezi kuruka, ni kunyosha. Yaani kunyosha kunahitajika kila sehemu. Kwa hiyo hakikisha umefanya mazoezi ya kutosha ya kunyosha uzi. Kama huwezi, chukua karatasi na peni, weka mistari yako hapo. Ukishaweka mistari yako tayari, njoo kwenye cherehani, fata shona kwenye ile mistari ambayo umepiga kwenye karatasi. Alafu unachofuata sasa ni kuunga kiuno. Kwa pamoja, ndugu zangu katika ufundi, kinachofuata ni kuunga kiuno. Tushaweka hooks sehemu zote, tushafunga hapo. Kwa hiyo tunachokifanya tunakuja kuunga kiuno chetu hapa. Na uzuri ni kwamba kiuno chetu tayari tulishaweka alama sehemu ambapo tutakuja kushonea. Unakumbuka zile alama zetu? Unakumbuka zile alama zetu hizi hapa. Hapa kuna alama hii hapa, na huku pia kuna alama hii hapa. Kwa hiyo hizi alama tunaziunganisha. Hakikisha huku na huku pamelingana. Alafu hii hapa kwenye sehemu ya mwisho kabisa ya makutano pakutane, yani paungane. Isiwe hii moja imepanda juu, nyingine imeshuka chini. Kwa hiyo zote zikutane namna hiyo. Kwa hiyo ninachotaka kufanya, anzia hapa hapa kabisa. Hapa hapa, anzia hapa ndo utatengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo unapoanzia hapa hakikisha pamelingana. Pamelingana, pamelingana. Hivyo unahakikisha namna hiyo, namna hiyo. Okay. Hapo sasa niko tayari kushona. Unachokuja kufanya, unapima hips yako. Kwa hiyo sasa hapa lazima upime hips. Hips. Hapa tulipima kiuno, hapa tunapima hips. Hips yetu ana 42. 42 ukigawa kwa 2, kwa sababu hivi ni vipande viwili, kuna hiki cha kwanza na hiki cha pili. Kwa hiyo 42 unaigawa kwa 2, unapata 21. 21 yetu hii hapa. Kwa hiyo hapa unaweka alama, ndio sehemu uzi ambao unatakiwa kupita. Kwa hiyo twende pamoja sasa.
Kwa hiyo hakikisha uzi wako unanyoka namna hiyo. Hapa pia upashi kufika mwisho, unatakiwa uache sehemu ambapo utakutana pale, unahakikisha hapa umekutana, umeona pamekutana vizuri. Ukishakutana sasa unanyanyua hivi, unarudia tena uzi mara ya pili, kwa sababu hii ni sehemu nyeti kabisa. Sehemu nyeti kama hizi uzi lazima ziwe mbili mbili, ili mtu anaweza kashangaa amekaa kwenye bodaboda au kwenye sehemu yoyote ile amechanikiwa suruali, badala araumu sehemu alipokaa, yeye analaumu fundi. Hey, bana fundi amefanya.